Podcast akianza. Ati hapa tuko wapi? Mabros talking, eh?
Yes sir.
Eh?
Bless up. God is the greatest and I go by the name QP. The Fake Jamaican. Na kama vile mmesikia Timo akiuliza, hati hapa tuko wapi?
Hapa tuko wapi? Nasikianga kuna fake Muluya, fake Kisii. Leo ndio siku ya kwanza kuona fake Jamaican.
Tuko mabros talking, bro.
Eh, mabros talking, fake Jamaican guy.
Na tuko na nani? Leo niko na bro yangu hapa, tumejuana for long.
Eh?
Eh?
Eh, kijana maji.
Jana nilimjua hata before afikirie kuweka dread.
Unaona? Sasa niko na tu dread.
Eh? Jana alikuwa high school.
Kule hujaikuwa high school.
Sahi, lazima tukijuana hiyo time. Ndio nataka kuona.
Primary.
Ni kitambo. Ulikuwa Raima? Ay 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 ay.
Ukiishi kwa nyumba ya mabati.
Unge.
Oh. Alikuwa anaishi kwa nyumba ya mabati.
Ah? Mbona unacheka? Unacheka ni kani crime.
Lakini ilikuwa umeisuka.
Hmm?
Ilikuwa mwecheche.
Lazima ilikuwa mwecheche. Mwenye anaingia hapo anasikia welo wele.
Nilikuwa naomba huyu jamaa keja. Unakumbuka Dan?
Unataka kuchomea Dan.
Hata Dan alikuwa anakuja na kopi kopi. Nisaidie keja.
Hiyo time nimelea vijana wengi.
Kijana ametulia Nairobi. Saizi mimi ni kijana businessman, entrepreneur, wale wananijua pale kwa club scene, the baddest MC, club influencer. Na wale watu wanajua hoteli yangu hapo Timo's Kitchen. Eh?
Unadai wewe yako ya kutoa udu.
Ai, mimi ni Mkikuyu. Unajua naitwa Bogwa.
Bongo Enterprises Limited.
Naitwa Bogwa, naitwa Flavored Bong. I'm a political analyst, the only Rasta guy, Gen Z political analyst.
Kuna huyo mwingine anaitwa aje huyo boys mwenye akona anajua nini mbaya.
Nani?
Inaitwa aje, anajua
Kasmuel.
si Samuel mchana na yeye.
Ni politician.
Na huyo boys fulani anajua constitution.
Nganga.
Nganga. Hiyo boy ako informed. Wa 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 wa.
Hiyo anajua constitution.
Yo, I wish as in anajua, as in ni mse ako anajua politics vizuri.
Huyo ni mbaya. Mbaya sana. Si politics, anajua, ajui politics. Tuseme anajua, mimi naweza sema ajui politics.
Anajua hiyo anajua hiyo, sema anajua tu, anajua law poa, hata si constitution, anajua law.
Constitution. Anajua law. Unajua kuna difference ya mtu anajua law na constitution na kuna politician. Jamaa, unajua politician ajui kitu.
For sure.
Ai. Unataka kusema Ichung'wah anajua kitu?
Wengi, kuna wenye wanajua. Anajua, usimuone hivyo.
Medho. Mimi ni Medho.
Medho anajua, Medho anajua bro.
Anajua?
Medho anajua.
Medho anajua kweli?
Hawa watu wanajua bro.
Gachagua anajua kweli?
Bro, watu nacha nikwambie wanajua, si, wanajua the law vizuri.
Anajua?
Ai.
Na mbona venye wanaongea na vitu wanafanya si same?
Ni juu nyinyi kwa ground nyinyi ndo hamjui law. So usikize.
Nani?
Wewe unajua.
Mimi najua law.
Na watu kwa mabeshte zako ni wangapi wanajua law?
Kwa mabesti kidogo, sina mabesti wengi. Ama uko na mabesti?
Hao watu wachache. Hao watu wachache ama tuseme kwa watu wenye unajua una interacting nao sana.
Watu najua wanajua law sana. Watu wenye najua mimi personally wanajua law sana.
Na si hawayuko kwa hiyo field ya law.
Wako kwa field ya law?
Sasa mimi sisemi wenye wako kwa field ya law. Tuseme mtu kaa mimi. Tuseme sijui law na wewe unajua, si ndio? Alafu wewe uko peke yako, si tuko watu so.
Mimi siko kwa field ya law lakini najua law.
Usikize, si ndio nasema wewe unajua, si ndio? Si tuko watu kama so na hatujui, na wewe uko solo unajua. Na Dan ni politician na anajua law. Ni easy for who to manipulate. Wewe peke yako hauwezi. Una get? Like wewe unajua utatry kutu convince. Lakini sasa kwetu watu mbao wakijua wataweza kuconvince hao wengine.
But hakuna mtu ana-educate watu on how the law works saizi.
Si ndio inafaa kuwa sasa.
Hakuna politician mwenye saizi naweza kuambia ana-educate watu kuhusu the law.
Like.
Wengi wanaongelea waliiba hii.
Politician ni ngumu kueducate juu si kazi yake.
Kwa nini?
Kazi yako ni wewe ama like the government. So sikiza, the government inafaa ku make sure like kuna zile institutions zimekuwa formed for such things lakini hazifanyiki.
Kazi, ni kazi ya nani?
Like inafaa kuorganize venye huyu msee anafaa kuwa anajua law. Like inafaa kuwa hata kwa syllabus ya shule. Una get?
So tunafundishwa shule.
Hivyo ndo kitu nani alikuwa anasema. Umemuita aje?
Nani?
Huyu mgadheni nimemsahau tena.
Methu. Nani?
Huyu Gen Z huyu mwenye anajua law.
Ng'ang'a.
Ng'ang'a.
Eh.
Ng'ang'a ndo alikuwa anasema kuna stuff anadu akicollect signatures.
Eh.
That nini inafaa ikuwe kwa syllabus.
Nini hiyo?
Constitution. Like unaona ukigrow ukiwa unajua constitution zako ama law za country yako, hata karao hawezi kubeba ufala.
Kenya.
As in, kama unajua, Timo, imagine kama unajua.
Kenya.
Ai.
Tulia. Sawa.
Najua, acha nikwambie, sikiza, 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 sikiza.
Sijakataa. Sijakataa.
Nimesema as in ikiwa inafunzwa kwa shule na mmegrow, as in mkijua, naona kaa iko kwa system, as in mnajua law zenyu.
Mkijua.
Mkienda kama karao najua sasa karao atakuja abebe tu mtu hapo tu kifalafala, mtu ajui law zinafai kushikwa saa ngapi ama sijui, as in kuna zile vitu hao watu huweza kubypass. Unashika like ukishafika ndani yeye anajua law. Aya, acha nikupee example. Kuna siku tumezozana tu na mtu nini nini nini, akanitusi. As in ilikuwa mambo mingi, akanitusi. So sina mimi juu ile ya nilikuwa hiyo time nikarudisha, as in nikakuwa tunarushiana rushiana, lakini nikaona hapa hatuwezi ingia physical juu alikuwa mdem. Tukiingia physical itakuwa noma. Una get? So si mi nikaachana na yeye. Yeye ndo alikuja kunichokoza. Mi nikaachana na yeye. Si tukazushiana nini ikaisha. Mi nikaachana na yeye akaenda. Akaniambia we utaona. So kukakaa like a week later, mi nikakujua na makarao. Kashikwa mimi huyo hadi ndani. Fika ndani tukikesi, na so huyo mdem ameenda amenishtaki nimemtusi. Si ndio? Mi kwenda kusema ni yeye alinitusi wa kwanza, hata mkiuliza watu hapo nje. Niseme ni yeye alinitusi wa kwanza, mi nilikuwa tu najidefend juu ai wewe utanitusi aje nikiwa tu nimenyamaza pia.
Kwa hivyo uliadmit ulimtusi.
Nilikubali.
Basi.
Una get?
Kwa hivyo.
Hiyo hata si shida. Yangu najua niliambiwa nini? Mbona hukukuja wewe kushtaki? Nikamwambia juu mimi sikuwa naona ikiwa that of a big deal ati nikuje kushtaki. Akaniambia lakini yeye amekuja kukushtaki. So mimi nikaenda ndani ati juu mimi ndo ningefaa kwenda kushtaki wa kwanza. Wewe unadhani ningefaa kuachiliwa ama ningefaa kushikwa ama tungefaa kushikwa sisi wote? Na usisahau mimi niko na evidence mpaka witnesses na makarao hawataki kusikia hiyo. Niko na mpaka recording kwa simu, audio, kila kitu, lakini hawataki kusikia hiyo. Juu mimi sikukuja kuripoti wa kwanza.
Sasa wewe uko na right. Ungefanya hivi kama ungekuwa unajua law. Wewe mwenyewe kama ungekuwa na lawyer, eh? Ange press charges against that lady. Eh? Pia yeye akuwe na a case to answer on her side. Umeelewa? Nyinyi wote. Wewe unafaa utoke hapo, utoe pesa, utoke na cash bill.
Cash bill.
Ukuje sasa muende musolve hiyo kesi kwako.
Kwa koti.
Hivyo ndio procedure inafaa iende.
So unataka kusema mimi kushikwa haikuwa wrong.
Kushikwa, we kushikwa haikuwa wrong kwa sababu lazima nyinyi wote mshikwe.
Dema kushikwa.
Alafu hiyo sasa ndio ngori.
Na yeye ndo alienda kuripoti, oh, na yeye ndo alianza.
Sasa dem huwezi bishana na dem. Nikwambia kitu Kenya huwezi bishana nayo. Eh? Dem na makarao.
Haya, hawezi shinda.
Sikia. Dem na makarao. Bro, hawezi shindana na dem na karao. Dem na karao na mama na mtoto.
Mademu atafevwa.
Eh?
Mwanaume wewe kufa kivyako.
Wangapi wamekufa? Unajua kuna wanaume wanakaliwa na bibi zao wanachapwa.
But hakuna imeiongelelewa. Kuna wanaume,
Mi ushindwa unakaliwa design, unachapiwa design, unakaa aje bado.
unajua 99%, hata si 99, like 75% of men hawana kazi. Ratio ya wanaume kukosa kazi na madem, madem wako na kazi kushinda wanaume siku hizi. Hata ukiangalia tu mtaani.
Oh, juu kuna venye interview yao ni tofauti.
Hata si mambo ya interview. Hata si mambo ya interview nini nini.
Wanaangalia beautiful, eh?
Wanaume ilifika point watu wana
Kumbe anaandika kazi ya beautiful. Juu aliangalia how she's beautiful.
hata wewe saizi ukitaka kuandika kazi, ukifungua kazi, unasema hey, hapa nataka niweke kadem hapa.
Eh. Ah. Mi can you do unaangalianga who's best ama nani anafit hapo kwa hiyo job kabisa.
Lakini ukianza kazi 99% watu kama wewe ni mwanaume unaekanga nani?
For me.
Dem.
Eh, ndo maana lakini kitu naweza sema ni ukweli juu tulikaa store twingi si wanaume wanauza.
99%. Bas, haya, ma hardware mingi ni za wamama.
Hata kama ni ya mwanaume ni mama na run.
Wamama wengi kwa hardware.
Wanajuanga kuongelesha makastoma na ndo maana penye bibi yako anafanya kazi mwanaume hufai kuwa hapo.
Kwa nini?
Si labda kuna venye wanaongeanga na makastoma unaweza catch. Unaona ni kama wako too friendly.
Mbona? Sana kama biashara ni yako, umeweka bibi yako hapo.
Na wewe unafanya nini hapo? Si unamweka hapo for a reason.
Si biashara ni yako? Ana kazi. So umenielewa?
Wewe kazi yako ni?
Kazi yangu, hakuna ati kazi yangu.
As in, biashara ni wewe umefungua ama wewe ndio wewe unairun, alafu ukaacha bibi yako akuwe anairun, ama ulikuwa ama uko na job yako tu kando, ukaona bibi yako ako home anakaa tu sana, ukamfungulia job.
Ukafungua kazi, huwezi fungulia dem tu kazi, bro. Let me tell you.
Why? Bunchanue.
Bro, huwezi kuja tu hivi uamke, useme leo nataka kufungua kazi ya marimari, nafungulia huyu dem juu amekaa tu hapa mtaani. Huyo dem atachukua hizo marimari auze, zote zitaisha na ataweza kurestock. Na atakula hiyo pesa. Umeelewa?
Na kama anajua biashara.
Sikia, mimi ndo nakwambia. Unaona kitu yenye hujawakia hard?
Ni ngumu kutake care of it.
Ni ngumu ku take care of it. Jote ikianguka, sio mimi nilitengene. Biashara inataka nini? Unaona struggle za hiyo kitu kila siku venye inapambana. Umeelewa? Unajua token, rent.
Kwanza tokens zinakuaibishanga.
Unaelewa? Uko na vitu tu ndogo, kanjo, umeelewa?
Kanjo.
Maji, unajua maji ni kitu yenye watu wana ignore wengi kwa biashara, but maji ni kitu yenye unafaa uweke kwa akili.
Accessibility ya maji na stima.
Maji lazima ukuwe nayo hata kama ni biashara gani. Ni maji. Hakuna biashara ikosi maji.
Hakuna?
Hakuna.
Hebu nifikirie. Ya kuuza kofia ama nguo.
Nguo lazima utapanguza hizo tunguo na maji.
Si lazima nipanguze na maji. Labda nauzia tu hapo nje kwa ka stall.
Si unaona unaona, si unauza ndani, unauza kwa nyumba. Si barabara ni vumbi. Sikudanganya, uishi majuu. Hata tao. Hata tao uishi majuu. Hizo vitu lazima upanguze panguze na maji hadi kioo hapo, hadi kiti yako.
Hata si maji ni something liquidish.
Maji, bro, huwezi kosa maji.
Kuna wenye pana pana bei wapanguzi na maji.
Hakuna kupanda bei. Maji ni ya mkulima mkubwa.
Na mdogo.
Unajua maji imepotea Nairobi 2 weeks.
Packaging tu ndio tofauti.
Kujakuwa na maji Nairobi 2 weeks. Unajua hivyo?
Kwa nini?
Sijajua. Sasa Kenya Water ndo wanafaa watuambie hiyo maneno. Hadi CBD.
Watu
CBD. Unajua hii ni capital city of Kenya?
wachimbe visima.
Visima gani? This is the capital city of Kenya. Tunafaa tukuwe na amenities zote. Bro.
Lakini mi na feel ndio pia watu wakuwe serious. Watu kaa KPLC na Kenya Water. Kunafaa kuwe na nini zingine yenye ina generate stima.
Unajua kampuni nyingine ya maji?
Na ingine
Unajua kampuni nyingine ya maji? Ya stima?
Lakini najua kuna Kengen najua, lakini sasa sio ni nini inapigangwa vita iishe.
Haujui KenGen?
From long kitambo. Siku hizi hata si famous ka kitambo.
Unajua ingine?
Mm-mm.
Maji.
Maji najua sai kuna watu wanachimba za project. Unapata watu kama ni Wakikuyu area fulani wamechimbiwa maji. Tuseme kama ni Gitaru, kuna wenye wamechimbiwa maji. As in kuna watu wameshikana wakachimba maji ya project. Una get? So mnalipa hapo kwa wasee. So hiyo ni ngumu sana kupotea.
How much?
Hmm? Sina ni so per unit.
Unit moja ni kama lita ngapi?
Sasa hiyo sijui. Lakini ni kama unit moja sijui ni lita ngapi, lakini kuna mtu aliniambianga kujaza tank ya 10,000 liters inaweza ni cost thao. So piga hiyo hesabu.
Thao. Na sasa mtu kama mwenye hana hiyo thao na anahitaji maji. Bedhe kwa hivyo ukiuza
Lakini unit moja, imagine unit moja si maji kidogo. Sidhani hata ni lita moja, ni mob sana.
unajua tao kibuyu ya 20 liter ni so.
Eh.
Hey.
Ay, hebu tupige hesabu. Kama lita moja.
Cha niwashe calculator. Unajua mie sitaki niaibike hapa.
Aya, 10,000 liters inajazwa na thao na unit moja na unit moja ni so.
Mwalimu wangu wa math.
So unit moja, so unit moja ni liters ngapi?
So unit moja ni 10 liters.
Hmm?
10 liters.
10 liters si kidogo bro. Lakini bado hapana, tani. Nimekataa.
Sasa ona, sio ni 10,000 liters, eh? Unapata divide by 1,000, si ndio? Ndio ujue ni lita ngapi per liter. 10.
But ama huyo mtu alikuwa ananipima juu.
Hivyo ndio iko.
Alikuwa ananipima juu, mi hutumia hii maji. Na bili yangu haijaipita punch.
Punch, sema punch. Inajaa drum.
Hata siekangi kwa drum.
Tuseme 500 pa
Hata siekangi kwa drum. Natumianga tu kwa hao.
hii maji.
Kwa kuna maji ingine inaweza kuwa nimetoa wapi?
So guys, hii tuliuziwa 10,000 liters na 1,000. Eh? Hiyo ndio state of the nation.
Hmm?
Eh? Hizi 2 weeks hakuna maji Nairobi.
Kunywa maji.
Eh.
Kuna maji Nairobi aje? Kuna maji.
Lakini imagine
Watu wamejiwekea matank.
Mkenya anaweza complain maji hapa ni 1 liter anauziwa 10 liters. How much? 10 liters how much? I mean 20 liters anauziwa 5 bob. Anaweza complain, si ndio? Aseme ni expensive ama 10 bob. But anaenda kwa club ananunua maji 500.
Oh, uchunge hiyo mic yako watu wasikose kusikia.
Anakunywa maji ya 500 kwa bana, ana complain maji ya mbao. 1 liter.
Nishaienda nikauziwa 1 liter sijui ruabe 50. Online nikawish ningekunywa Del Monte.
Hiyo ndio pesa minimum yenye mnaweza uziwa maji kwa club.
Tu chwani, kitu nabai chwani tao ama kwa shop.
Hata hiyo chwani ame make profit. Juu kuna mtu anauza hiyo maji chwani na ana make profit.
So kumaanisha yeye tu chwani ame make profit mbaya.
Aya, na kuna distributor mwenye ana make profit ya kuuzia huyo mtu wa chwani.
So tuseme maji iko na do. Sijui kama mnaona hiyo base. Ndio maana tuninitwa kuuza maji huku mtaa mtaa tuko mingi. Juu watu hawawezi maliza maji.
Mi personally sikunywangi maji ya yenye si purified. Hadi kwangu.
Sipole.
Si pole.
Mimi hata ya mvua nanywa. Mimi hapana chagua.
Nile hapana, siwezi ishi maisha mbaya nikiwa mtoto.
Si kwani ai, si maisha mbaya.
Si usikie, hiyo ni maisha mbaya. Si venye, sikia, ni venye
Hapana. Jua maisha, one man's meat is another man's poison.
si usikie.
So labda maisha mzuri kwako sio maisha mzuri kwangu.
Bro, kukunywa maji, unaona kukunywa maji ile maji ya tap, it's not a good life.
Sijasema ni a good life, lakini
But until you get the fresh bottled water is when you'll know I was living a bad life.
Nasema hii kitu yenye unakaa tu hivi kidogo nasikia kwa ya bududu.
Ama hujaikaa chini unasikia wewe kitu ya dispenser imekufanyia hivyo ya maji.
Cheki. Simu inafanyanga. Hata si dispenser, enda tu refill maji. Unaona kama hii, na refill tu unaweka kwa jug. Umeelewa? Unakunywanga tu hapo. Kurefill kama 1 liter inakuanga. Ah, mimi na refillingi inakuwa 20 liter.
Ni so.
Na so.
Eh.
Na unaona, unadanganya watu tunakunywanga maji. Hao ni wale wanaume.
Watu wananijua, hata ngometi, watu wananijua wanajua sisemi ukweli.
Hao ni
Sisemi uongo yani.
wale wanaume wanasemanga ati mwanaume sweta ya nini? Eh? Mwanaume marashi ya nini? Eh?
Mwanaume ni jasho.
Mwanaume unaambia bibi yako I love you. Ya nini?
Alafu huyu mwingine akiachwa unasema mwanaume ni kubembeleza bibi.
Na ukimpata kwa nyumba anakanda bibi yake na maji moto.
Bembelezeni bibi zenyu wa guys. Huku nje ni kunoma.
Utabaki si beo na wanaume.
Usisikize watu.
Najua madem na wanaume ni different.
Kama ni TIMOH yuko single, ama nimechoma.
I'm not single, guys.
No.
Of course, niko na bibi, a very beautiful wife.
Mtoi.
Sina mtoto. Lakini bibi, sina mtoto.
Haukosi mtoto.
I lie. Sina mtoto. Mi ni mtu mwenye najijua. Na nikipata mtoto, na take responsibility. Wanaume huku nje wanataka tu kuzaana tuonekane wao ni ndume. Na watoto wao wanatoa makamasi huku ghetto. Wakikula chipo mwitu.
Wewe kutoa makamasi ni vibaya.
Hapana, hiyo ni homa. Mzee, wewe umeiona mtoto wa tajiri ako na kimakamasi?
Ah. Ah ah.
Ana flu. But mtoto wa ghetto tu, mtoto wa ghetto
Nadai ni ile ikisikika ikinini tu hivi kidogo. Kuonyesha symptoms kidogo tu hivi.
hata si kidogo.
Ama wadai apatai na vumbi.
Unaona mtoto wa tajiri, mtoto wako akilala, kama unapenda mtoto wako, anashika kwa, how my son, akilala unamgusa hivi, unamchum. Unaelewa? Huyo ni mtoto wa tajiri. Mtoto wa ghetto tu ako na kinguo, hata mtoto wa wewe ni mtoto wa konja, amekula hivi kinguo. Amekula hivi kinguo.
Mimi nimelelewa ghetto na siko hivyo.
Unaona mamako alikujali, alikupenda. Umeelewa? Unajua situation ya watu wanafanya?
So tuseme ni responsibility ya mama ama ni responsibility ya mzae?
Hapana, everyone.
Ama ni ya both.
Unajua nikwambie,
Lakini vijana huku nje wananini watoi mbaya.
wameachana hata vijana, wanawake. Bro, unapata dem anakaa smart. Na siku ya mwisho alibuyia mtoto wake ati longi ama nini, ni ngumu sana. Dem, mademu wa siku hizi wanajifaidisha na mtoto wao. Umeelewa? Unapata msee ako na mtoi. Na sasa uko na mtoi na udem. Udem anatumianga pesa anatumia kujieka fiti.
Oh, anajibuyia look nini.
Unacheki udem ako na viatu 7 bana. Mtoi wako ako na kiatu moja. Crocs ya mtoi wako achange hadi Crocs ati anazienda na ya blue na ya yellow kesho. So mtoi wako ati ako na jumper 2. Mtoi wako amevalishwa kiboshori na anaenda shule na kiboshori hivi. Kibaridi kimempiga, amempandisha juu ya nduthi.
Anafaa kupatiwa hadi ya Nike akifanya hivi.
Yako tu hivi. Kimeenda hivi.
Ama hapo ndio watu walikuwa wa practice kupiga kokaina.
Bro.
Lakini hiyo nkidhani, shaipiga, mama yangu angeniona au angenipata nimefanya hivyo.
Unajua tukiwa watoi, kuna watoi tulikuwa tunaangalianga. Uko like huyu mtoi mzazi wake kweli hampendi. Walai, kuna mtoi unaona tu situation yake ya life. Unajua mimi nashangaanga, mimi nafanya job kwa club.
Can you imagine sidhani
Mimi natokanga asubuhi, sikia, mimi natoka asubuhi job 4. Sasa patana na mtoto mdogo sana akienda shule. Nashangaa anaenda shule kudu hiyo mapema yote.
5.
5 4.
Mtoto wangu hawezi enda shule hiyo saa.
But si watu wanaendanga shule 4. Kuli basi ngapi zinakujenga watoto 4? 5.
Lakini si gava ilikataza. Ilisema 6.
Ilikataza wapi?
Ilisema watu the earliest mtu yeye anafaa kutoka kwa nyumba ni 6.
Si 6. Wacha watoto watoke kwa nyumba. Mbona watoke kama kuna giza? Hata saa 1 bado kuna giza. Kama saa 1 kuna giza, mbona mtoto atoke? Na mbona watoto wa matajiri wanaingianga shule saa 2? Kwa nini? Mtoto alale.
Mtoto apatiwe homework 1.
Akuwe na enough sleep.
Unapataje mtoto homework 1 to 50? Na ako home. Home. Bro, sisi tulikuwa tunapatiwa math 1 to 50, science 1 to 50, social studies 1 to 50.
Kiswahili. Ndio maana tulichukia shule.
Bro, unashangaa hizi zote hata unaandamana una copy.
Watoto wa siku hizi wanapenda shule.
Juu ya?
Ma CBC. As in vitu zina wanafanya na atakaye iko nayo ni kitu kidogo, alafu shule wanafanya same of activities.
Hazina homework ni kidogo.
Kwanza watoto wa young wakipanda, more of activities than kuandikishwa na kusoma mingi.
Watu wenyewe wangepelekwa activity. Kama kuna best yangu anaitwa Sege.
Sayo. Ni Sayo ama ni Sanyo?
Sasa huyo mngempea kazi ya activity.
Sanyo kwanza alikuwa msanii.
Sasa unaona mtoto ni msanii.
Hiyo ndo career iliisha.
Unamwambia sijui what is an atom. Haradi.
Atom ni nini?
What is an atom by the way?
Mimi sijui.
Mimi nilikuwa danda.
Dan.
Dan.
Dan. Atom ni nini? Atom.
It is an atomic bomb. Ni hiyo bomb ya Ukraine. Ama
What is an atom?
What is an atom? Si useme.
Sinio? Eh. Lakini niambie,
Acha nipigie mtu nimuulize what is an atom.
unafanya ngoja,
Acha tusikie.
ukimpigia unasomeshwa subjects kama 7, yet mwalimu mmoja hawezi funza hizo subjects zote 7.
Hey.
Hey, hey.
Thank you, Safaricom. Your call will be connected shortly. Hello? What is an atom?
What is?
An atom.
Ati?
What is an atom?
Ati atom.
Eh.
Eh, kwani tuko chemistry babe?
Wewe sema what is an atom?
Sijui. I don't remember that shit.
Hey. Nani atakuwa anafunza watoto homework?
Hey, huyu ameachwa hivyo. Sisi wote hatuwezi kuwa wajinga.
Nani atakuwa anafunza watoto homework? Hamjui shit.
Ladies and gentlemen,
Babe hajui shit.
we don't ever marry a baddie.
Alafu ukimfuata hapo online anajiandika beauty with brains.
Beauty gani? Beauty gani?
Beauty with brains.
Ajui. Sema nimuulize swali lingine.
Gani?
Nimuulize swali gani? Sema nimuulize.
Kenye muulize yenye mimi naweza kumbuka about biology. Binomial nomenclature.
Ati binomial?
Nomenclature. Ama si hivyo inasemwa. Naming of animal, ni hiyo naming of something.
Hello?
Yes, baby.
Sasa uko on air.
How am I on air, babe?
Unaona uko kwa TV.
Aje, mnaniuliza hizo vitu na mimi sijui jibu wala.
Sasa wanaume hapo wanapigiwa simu bibi zao wakiulizwa maswali za shule.
Why?
Tumeonekana si ni wajinga wa mwisho.
See, mbona ni that section? Ni ngumu. Si mfanye kitu rahisi kama home science,
Ati?
No, hata yeye anataka activities.
biology, easy thing.
Unataka activity?
Extracurricular.
Sema, sema.
Haya, bye. Hakuna haja tukuulize na ujui hivi. Utaniaibisha.
Sawa, we. Bye.
Uko wapi?
Bado niko huku juu.
Wapi? Juu tangu saa 5.
Manze, ati saa 5, si kwenda huko saa 5.
Ah.
Uko shoot wapi?
Hiyo ndio ndoa. Alitoka saa 5.
Aya. Sasa sahii Timo, venye uko na wife, si ndio? Upeane ball huko nje. Tuseme tu imehappen tu, tuseme imehappen, upeane ball. Unaweza handle aje?
Aje. Ai, sina wewe mwenye nimepea ball. Simple.
Na huyu mwingine.
Hana ball yangu.
Chris unampenda, upendi huyu mwingine mwenye ako na ball. Huyu mwingine labda hata mmepatana.
Bro, once umeshapeana familia, tunza familia. Mimi naweza advise hivyo mwanaume.
Don't you think hivyo ndio Kuna hiyo ndio inafanya kuwe na single mothers wengi ama nini?
Hapana, tunza familia.
Ama mababy daddy na mababy mama.
Tunza familia. Unajua wanaume wengi wanakataa nini? Responsibility na kuangalia watoto wao. Umeelewa? Hii ndio hata si wanawake, wanaume, wanawake siku hizi ndio wamekuwa hai.
Hai.
Kukataa watoto. Unapata mdema amezaa amepelekea madhe ocha.
Nimerudi kutafuta mwingine.
Washosho wangapi? Washosho wangapi wanalea watoto wao?
Ni wengi, ni hiyo uongei kwa mic wewe. Watu wataanza kunicomplainia.
Ai. Watu wanasikia watoto wangapi wanalelewa na nyanya zao na babu zao? Wengi sana. But dem mnampata ako huku Milan. Mi sina mtoto. Niko branch.
Alafu ukishampiga, ukishamuoa ama umpige dombo umuoe mkikaa 1 year kidogo kidogo amekuletea wajunia wawili.
Utafanya nini?
Mimi hiyo nayo siwezi kubali.
Unaweza oa dem ako na mtoi?
Sijui.
Mi naweza.
Not unless niko kwa situation.
Msikii mi naweza.
Naweza? I guess naweza. I guess sijui lakini naweza.
Mi naweza. Mi sikudanganye. Mi personally.
Lakini naweza juu tuseme naweza.
Mi naweza. Unaweza?
Value yuko kwa mtu iko kwa huyo mdem.
Na unaweza take care mtoto wa huyo mtu, huyo dem.
Lakini acha nikwambie, sikiza.
100%, like 100%.
Lakini naona siku za kwanza kwanza like tukishapatana, asilete, asisuggest ati sasa yeye ndo asuggest nafaa kulea. Acha ikuwe mimi ndo nimejitolea, una get? Juu naona hii ya kujitolea ile niko willing as in mimi nakupenda Timo na juu hiyo imetoka vibaya.
Unipendi? Hey, wewe pia ananipenda.
Hiyo imetoka vibaya. Aya, tuseme mdem.
Unipendi. Unapenda huyo dem.
Aya, tuseme huyo mdem ako na mtoi, si ndio? Na ninampenda. Ukipenda mtu unafaa umpende na kila kitu yake, hadi na wazimu zake, as long as ako open. Unaona tukipatana ama tukijuana, hizo stages za kwanza uniambie niko na mtoi, it's up to me kujua kama tutaendelea na wewe.
Kwa nini?
Una get? Like mimi ita determine na mimi kama tutaendelea. As juu wewe ushakuwa clean uko na mtoi. So si ni mimi nitaamua kama nataka mdem ako na mtoi ama hana. Aya, nikishasema ni sawa, hiyo si issue. Interest yangu ni wewe. Hiyo kumaanisha niko sawa kwanza uko na mtoi, si ndio? Lakini before nikuwe ulikuwa unalea huyo mtoi, si ndio? Kumaanisha hata nikistep away kama nimeanza bado utaweza kumlea. Si isikuwe ni ile ya after tumeanza kudate, sasa wewe ndo umeanza sasa kuinfluence nikulelee mtoto. Una get? But juu nimekubali huyo mdem na huyo mtoi, inakuwa ni kaa responsibility yangu sasa wote wawili. But inafaa ikuwe niko willing kwanza. Ndio ile hata ile time yenye tuko na arguments ama nini, sita bring up hiyo mambo ya unaona ile time ya machungu nataka mtu afeel nini. Sitaanza kukuambia ati oh, kwanza unajua nakuleleanga mtoto nini. Je, ni kaa blackmail, una get? Lakini kama ninaifanya willingly, hiyo hata haiwezi kuwa kwa story. Juu ni mimi nimeamua kuifanya willingly.
So tuseme na unaweza kubali baba ya mtoto akuwe anakuja kuona mtoto kwa nyumba yako.
Kwa nyumba yangu zi.
Kwa nini?
Kwa nini kwangu?
Kwa sababu that is the environment your child is growing. Na tuseme kama Mungu amekusaidia uko na pesa mingi kushinda the other dad. Umeelewa? Huwezi taka mtoto wako aende in a certain environment. Umeelewa? Unajua kuna vitu zingine pia unafaa uangalie. Umeelewa?
Inalingana, kwanza kitu ya kwanza inalingana mtu yako how old.
Mtoto ako mdogo.
How old mdogo?
Ako mdogo, hajafika 13.
That's a small kid.
Ai, Timo, kuna places mingi za kupeleka watoi wadogo.
Haina shida, lakini umeelewa, anataka kuja kuona mtoi wake. Umeelewa?
Hapana.
Unajua you cannot change the fact that huo msee ni baba ya huo mtoi. Umeelewa? Akitaka kuja kuona mtoi wake,
Unaweza kubali akuje kwako?
Never.
eh?
Siwezi.
Asikuje.
Asiwezi. Hata acha kuja. Siwezi kubali kuona
Lakini acha nikwambie kitu ya kwanza. One reason yenye hata naweza sema ni sawa acha aone mtoi ni if anachangia kulea huyo mtoi. Hiyo ni kitu ya kwanza. Na si ati niseme hivyo ati juu mimi ndio ninalea mtoi.
Aya. What if, sikia, what if unaona situation ya huyu kijana, si ndio?
Mwanaume ni lazima uonyeshe mwanaume ni jasho bro.
Sikia. Sikia, sikia, angalia QP, huyu kijana unasikia anaishi kwa bed sitter, si ndio? Wewe unaishi kwa mansion, kwa plot yako. Umeelewa? Yeye anakomboa bed sitter, umeelewa? Ile shule unataka huyu mtoi asome, ule jamaa hata ile kuafford hawezi, si umeelewa? Hawezi. Juu na wewe tena huwezi peleka mtoto shule ya chini na wewe unaishi maisha ya juu.
Najua kusupport, najua kusupport, najua kusupport ni
mtoto wake,
Unajua umeoa bibi yake.
aje?
Unajua umeoa mtoto, unajua umeoa
bibi yake, mtoto wake.
Baby mama.
umeoa bibi yake.
Hiyo ndio noma.
Si bibi yake, umeoa ex wake.
Baby mama.
Umeelewa baby mama wake, umeelewa?
Sema baby mama.
Na huyu dem yani umeamua dem atakuwa kwa life yangu.
Ah, najua kusupport si lazima ati mambo ya shule. Kuna show interest ya buy hata kiatu mpya.
Achana.
Ama show semanga kila ndakuwa na buy nguo hata kama ni once once, ndio done.
What if, sikia. Sikia.
As in show una try.
QP, kuna mtu kama mimi, umeelewa? Tuseme mama ya mtoto ako broke, umeelewa? Kuna vitu siwezi taka hata analetea mtoto wangu avae. Umeelewa? Mbona uniletee vitu cheap cheap hapa za mtoto wangu zenye hata mimi mwenyewe sivalishi mtoto. Unajua kuna mtoto mwenye ako kwa standard zake. Umeelewa? Huyu mtoto nimemchukua, mtoto si wangu, but nimemweka kwa standard. Umeona kama ule mtoto mwenye Sonko alichukua?
Na nini ilifanya kwanza uachane na huyo mtoto in the first place?
Sikia, si ati wakosane. Kenye ilifanya wakosane ni wewe.
What? Mimi? Ah ah.
Wewe una vile ulikuja kwa life ya huyu dem.
Yo dema kwa single. As in
Hakuwa single. Umeelewa? Waka break up na huyu jamaa wa.
sasa nayo mimi siwezi.
Tulia, tulia. Na like huyu dem, sikia, like huyu dem bro.
Siwezi kutoa kwa mtu bro. Ile same tunakosana unaenda kwake.
Sikia. Sikia. Sikia.
Unajua msee, as long as mtu ako na mtoi wake, as long as dem ako na mtoi na mtu, hawachanangi till death.
Ujuangi.
Lakini wanaweza achana.
At some point, as in, unless uweke restriction fulani.
Wanawachana. Wanawachana.
Unaona, ndio maana nasema haezi kuja kwangu.
Kwa nini?
Na kama nkupatana ni pali open.
Kwa nini asikuje?
Ama aende na mtoi. Yeye akienda na mtoi place anataka, bora tu masaa fulani yenye wameagree na mama ya mtoto ni sawa. Lakini kwangu no. Not unless kuja kumpick, kuongea kidogo hiyo ni sawa.
Si alikuja kwako.
Ah, hiyo mimi sina shida, lakini si ati ile unakuja unakaa hapo for sijui 2 hours.
Sikukaa, si unaona ile time amekuja mtoi wake, hata kuleta gift.
Hiyo mimi sina shida.
Kumbuka, sikia, kumbuka kitu moja, ako kwako.
Hiyo sina shida, hiyo mimi sina shida.
Utamnyima maji. Umeelewa? Sasa amekuja, ona, sema
Lakini si ati amekuja kwangu ati ana spend time hapo na mtu hiyo haiwezi.
ameendea mtoi, mchiki, ametoka ameletea toi vitu za chuo. Tuseme example vitabu. Si ndio? Si atakuja kwanza abond na mtoi wake. Nimeona hiyo kitu kwa vijana wengi. Like mtoi anaishi kwa na dem, umeelewa? Mzee anaendanga jioni kuona mtoi wake alafu anaishia. Si umeona hiyo mara mingi? Hata mabeste wetu, si unajua beste wetu hata mmoja mwenye anafanyanga hivyo. Mabeste wetu wengi.
Mko na ujinga.
Like lazima ni emphasize. Hata mabeste wetu wengi wenye wako kwa hiyo situation.
Lakini imagine
Lakini kitu naonanga ikifanyika.
Kitu najua Timo na kitu ngori na hii story ni hivi. Unaona, as long as msee ako na mtoi wako, time yenye mna interact kuhusu huyo mtoi, feelings zina develop, memories zina recur. Ukimwona hivi unakumbuka, "Eh, manzee alikuwa keki ama nini." At the end of it all nakwambia mtagongana. So kama wewe uko na bibi na ako na mtoi na msee, unagongewa at some point.
Na ati anaachanga watu wanapatana patana tu hivyo ovyo ovyo.
Ati wanapatana juu ya mtoto.
Sikia, listen, listen. Sikia, sikia.
Hizi movie hazidanganyangi bana.
QP, sikia.
Ule demu wako, kuna ule demu wako wa kitambo. Si ndio? Si standard yako sahi. True or false?
Labda alipanda ama akashuka.
Tulia. Tulia. Kuna ule demu mwenye si standard yako ule wa kitambo. True or false?
True.
Si ndio? Na kuna ule demu mwenye ako ligi kubwa hata kukushinda demu wako wa kitambo. True or false?
Ongea kwa mic, eh.
Eh? Ako ligi kuu hadi kukushinda.
Kubwa.
Si ndio? Dem utajua penye atakuwa kwa maisha, na pia wewe utajua pale utakuwa kwa maisha.
Kwa maisha.
Umeelewa? Once uko na mtoto hivi, mimi nakuambia blood is thicker than water. Haujali kuhusu ati huyu mzee atafikiria nini ama nini. Inafika tu pahali unataka tu kuona mtoi wako. You just want to do right. Unajua hata bro, usipoenda kuona mtoi wako, vitu zako haziendelei hapa nje.
Mimi najua.
Bro, acha nisikudanganye. Unaweza kuwa hutaki kwenda kuona familia yako, mtoi wako.
Watu wakubali watu wao.
Una mtoi, acha nikwambie, alafu hiyo ati wewe ukubali huyo mtoi kuona huyo mzae, una ruin kitu.
Mimi sijakataa.
Ona, huyo mtoi anafaa kuwa anaweza kuona baba yake every day. Anajua huyu mtu ni baba ya.
Baba yangu.
Umeelewa? Huyu ndio baba yangu. Umeelewa? Amuone kila siku, I feel, hey, this is my parent.
This is my parents.
Umeelewa? Ama this is my mother. Unajua kuna mademu walienda Saudi hawajairudi.
Waligenya huko ama.
Hapana, walienda huko Saudi wanakuwa kuna Waarabu.
Wanaendanga wanageuka, wanahepa wera, wanaenda wanashikana kwa karoom. Madem kaa 7 ama 10 kwa bed sita. Wana hunt.
Kwa bed space.
Kuna mwenye najua ashaidipotiwa. Lakini alirudi tena.
Wengi.
Sasa sijui kama alirudi hiyo biz ama alilearn.
Huko sasa unajua madem, dem ana, unaona kwanza Western unapatana na madem wengi, watoto wao wengi kwa vijiji, watoto wa baba. Mtoto wa baba ako huko tu Western pale anavutanga tu makamasi, anateseka. Mamake alitesekanga akaendanga Dubai ama Iraq huko. Umeelewa? Unajua hizi job za Waarabu hakuna ngadoma juu, mtu asikudanganye.
Na hatumi do mtaa.
Unaona kama ulishindwa kumake it Kenya.
Kuna venye iko na do.
Sikia standard ya maisha, unaona standard ya maisha ya huko na ya huko, ya huko iko high.
Kuna kwenye iko na do.
Mtu asikudanganye.
So the
Mbona unaona mzungu akikuja Kenya anakuambia very cheap, very convenient. Kwa nini?
na anapata almost the same life na huko.
Life ya huku ni rahisi. Unaona life ya huku
Na as in the same, almost the same standard ama the same class, but
more class than huko bro.
at a cheaper price.
Ata cheaper, more class.
Na huko anapewa heshima zaidi kuliko kwao.
Bas.
Kuliko nyinyi. Huko ona kuna mzungu alisema hivyo.
Unaona huku ukiwa na ngiriso, ai, unaweza sumbua watu.
Lakini sasa ingiri so
Unaona saizi Dubai, unaona Dubai saizi ukiwa na ngiriso, hata ikutoshei fare ya kurudi home na kuenda.
ai.
Umeelewa? Like utakaa ndege standard mbaya. Ukifika hata huko, huna hata dishi, huna place ya kulala, huna hata huwezi afford bed space. Umeelewa?
Bed space kwanza nilikuwa nasikia ni expe.
Unaona ni bed space si nyumba. Unaona hiyo pesa yenye unaambiwa huko ati, hey, tuende tutakulipa ngiri 200.
Ndo maana wasee huenda na ma agents, mkiandikwa job mnapewa kwa kudoze.
Lakini mimi siwezi advise mtu tu aende ati na agent. Enda tu.
Kuna jobs ziko na, kuna nini ziko na do, kuna jobs ziko na do.
Mbaya. Na Dubai
Lakini nazo si rahisi kuziget. Alafu hizo occasions zenye unapata watu wameenda huko wakaomoka, wakaomoka fiti. Zinakuanga like once in a blue, as in si chances za kila mtu.
ukitaka kuomoka majuu, tafuta tu pesa yako vizuri, enda kama visiting. Umeelewa? 1 month, komboa bed space. Hiyo mwezi enda tafuta kazi. Umenielewa? Hiyo mwezi enda tafuta kazi.
Lakini kitu pia nilinotice, hata ukienda kutafuta kazi, utaenda ku work kama 2 jobs in a day ama 3 jobs.
Haina shida, utapata kazi. Umeelewa? But usiende na agent. Ukienda na akili ya agent, agent ataenda kukubukia tu bed space, amekurentia siku mwezi, hata si mwezi, wiki 2.
Si agent yeye asha kuconnect kwa wera.
Unaambiwa
So hiyo wera backfire si ni shit, sasa unapambana.
susikie, wera zingine zina backfire. Ujue mimi si nimekutoa Kenya. Nimekufikisha huko. Sasa kama saizi mimi nikulete kwa job yetu huku Nairobi. Kwa hiyo Nairobi kuna jamaa kama mimi, si ndio?
Mimi nishajua venye nitaunganisha watu wawili watatu wa kwetu job.
Job.
Umeelewa? Nyinyi mmekuja Kenya, si niko na watu wangu walikuwa huko Dubai pia wanatafuta job. Wamenilipa do. Nimechukuambia hii siku nitaambia hao wa Kenya twende hivi, wataenda hiyo interview. Wewe utaenda hiyo place yao wake.
Wa Kenya.
Umeelewa? Si umerushwa kazi? Unashangaa hujapata kazi. Umerushwa kazi na huko bado kuna wakora kushinda Kenya. Hakuna pale hakuna wakora.
Makatel.
Na cartel. Unaona huko kuna bobu wa 10.
Oh, unadai wewe ni cartel.
Ah, sorry. Mimi si cartel.
Lakini uko na vibes.
Ah, mimi si cartel. Lakini naweza kuambia
Uko na vibes. But I got vibes.
I got vibes.
Lakini Nairobi cartel ni wengi.
Si ndio cartel. Sasa sikudanganye. Umejua Nairobi ukishakubali wewe ni cartel ndo hata unakuwa cartel. Useme ukishajikubali mimi niko hivi.
Ukishapewa hiyo jina.
Usema mimi kuanzia leo mimi ni tajiri. Unakuwa tajiri.
Si nini ina respond to, like the universe ina respond to you.
Hey.
Ama like sasa ndasema aje? Ile naona ile ya words of your mouth ama the words of your tongue have power. Lakini lazima uzifuatanishe na kubelieve.
Hata si believe, watu wengi wana believe.
Lazima ujiamini.
Unajua watu wengi kubelieve. Kubelieve wachana kubelieve. Unaweza believe hadi ukufe.
As in, nasema naona hiyo venye umesema ukishajiamini wewe ni tajiri.
Fanya sasa.
Si ndio nasema like ukishajiamini si you believe, as in I believe I'm a rich person. So si inaanzia hapo. You start by believing.
Lakini si mimi naweza ambia watu hiyo journey ianzangi hapo.
Inaanzanga na kumatendo.
Hata si matendo. Unajua inaanzanga aje?
The first step.
Lazima unaenda uamini wewe kwanza uko sawa.
Lazima uamue. Lazima uumie.
Si hata kuumia. Anza tu na kitu simple. Umeelewa? Anza na kujibaia kitu kama slippers. Umeelewa? Zile vitu kwanza basic.
Zile vitu sema tu zile vitu zinaonanga ni kasi za maana, boxer, socks, ati unaamua utawahi vaa socks imechapa ama socks hazifanani.
Unaona tunavanga socks imechapa. Imechapa.
Socks ikikaa nikaenda kutoa kashimo unatupa. Socks ni mbao. Ama 30.
Handkerchief unafaa unanunua. Ukosi kutembea na handkerchief kwa mfuko.
Uko na handkerchief. Kwako hakukosi tissue.
Tissue uko nayo.
Kitanda unatandika asubuhi.
Kitanda tandika, change bed sheet, osha bed sheet.
Kuwa na bedsheet kama tatu hivi.
Bro, unajua hata ukiweka kwako kuwe kusafi hata kama ni single. Bedhe utasema nye.
Hata inakuanga na difference. Nyumba mingi si noma, si vitu rembo, ni safi.
Nafaa niongeze hapa kakitu, hapa nitaongeza kakitu, hapa nitaongeza kakitu.
Oh, ukiona ikiwa safi unaona
Kitu.
space ya ku-add more. Lakini ikiwa chafu juu kila kitu iko all over unaona hii nyumba ni ndogo.
Nihame. Nafaa nihame.
Kwanza kuna tabia mimi nilikuanga nayo na niliweza kuichange, tabia ya kuhold on to things.
Tupa. Kwanza ati ile unakuwa na ile mkebe ya yogurt kwa nyumba. Mimi kukupata na hiyo mkebe ya yogurt bwana, nitakulamba kofi.
Kimaliza yogurt tupa.
Tupa bana.
Enda nunua kikombe huko nje.
Ati saizi
Siku hizi hadi kuna glasi za plastic zinakaa fiti.
usibai hata ya plastic.
Nasema kuna za plastic zinakaa fiti.
Like, acha nikwambie bro, nunua, fanya tu kitu tu mzuri.
Wewe uelewi. Naona tu nini to plastic turefu tunakwanga kama twa red hivi.
Iko poa.
Tunakaa tule twa Coke. Kunazo saa colorless, as in the color yenye unapata inakaa poa, inakaa presentable.
Mzuri.
Tena ukiona nkaa inaenda kuchapa, usiiweke sana.
Tupa.
Tupa. Create space for new.
Timba kuna vijiko mbili.
Ni kama pia usibebe mtu sana kwa roho, achana na yeye aende. Create space for new people.
Kuna umekumbuka nani?
Si tunaongelelea mambo ya kutupa na ku welcome.
Umekumbuka nani? Umekumbuka nani?
Hakuna mtu mimi nimekumbuka.
Umekumbuka mtu.
Anaku
Walai. Sijui DJ Kibe anajaribu kunivutia.
anasema aje?
Mtu sikia anasema aje. Ai, Safaricom.
Wewe. Acha akuvutie, acha akuvutie.
Tumchukue. Kibe. Oh, pole pole, acha nikutumie. Niko podcast. Niko podcast, niko kwa radio. Nakutumia saa hii. Si unakuja?
Napanga, nataka nikuje tuonane tuongee.
Ah, sawa sawa. Acha nikutumie sahi.
Si bora nibaie shisha moja.
Na haina shisha huwezi kosa. Haya. Hiyo anaitwa
Timo wa mashisha. Timo ulikuwanga kijana mmeokoka hadi mlikuwa mnafanya gospel. Kulienda aje ukaenda up kashisha?
mimi nimeokoka by the way. Na natakanga by the way mtu akinipigia simu, mimi ni mtu wa kurudisha simu.
Wallahi.
You never know which opportunity is waiting for you.
Hiyo ni tabia si nilikuwanga nayo mbaya. Siku hizi nashika na narudisha.
Umeelewa? Unaona mimi ati nipate simu ime Ai, nimeiambiwa sahi sahi.
Heri hata ni text back. Na hujajibu swali yangu usiitoroke. Haya, uliambiwa sahi sahi.
Mtu nimeambiwa sahi yuko na kupigia biashara, mtu ashachukua. Na ni biashara inge change life yako once.
Completely.
Umeelewa? Lakini juu ya kiburi ulikata simu ama ulikaa juu ya
Juu ya madeni. Haushikangi simu za watu.
Bro, mimi niko na deni. Mimi niko na deni. Kama sasa mimi niko na deni ya msee ya 69K. Nani naweza sema hapa hivi? Na siogopi kuwa na deni, is very normal.
Mwanaume hufai kukosa deni.
Umeelewa? Na hii ni mwanaume ni deni, na hata mwanaume usiwe kuwa ashamed kukua chini.
Mwanaume ni deni.
Bro, mimi naweza kuambia, mimi nimekuwa juu, nimekuwa chini, nimekuwa katikati, nimekuwa nothing. Yote
Ushairudi zero?
mara mingi bro. Na
The last time ulirudi zero ni lini?
nimewahi kuwa zero, ilikuwa zero zero, pesa zote zero.
As in ume hakuna biashara ina
But saizi, like sahii siwezi kurudi zero sababu niko na
semi sahi. Mi nasema like ndio ukuje saa kukuwa na proper money management ama financial career.
Niwaambie hii story. Time nilikuwa nimevutwa kazi kuiva.
Time.
Ndugu yangu, nilivutwa kazi. Sina kazi. Ndio nikarudi kwa nyumba yangu, kumbe sherehe ilikuwanga mimi. Hapo ndo nikajua.
Wewe ndo ulikuwa unapangia watu form.
Na hata si form, like sikuwa nafikiria like job inaweza kuja kuisha.
Hiyo time itaisha. So huko unatumia do poa.
After hiyo time nika change. Hapo around 2020 nikaamua
Time ya corona.
nikabuy shamba.
Kijana kwani uko mafutani aje?
Nikabuy kashamba kangu, my first plot hapa Machakos. Nikafikiria kuna plot tatu.
Sasa kwani uko na ngapi? Sawa.
Niko na plot tatu najaribu, niko na tu biashara.
Sawa.
Nikajua
Ai, kama ndo kujaribu hata mimi nataka kujaribu bana.
But now niko young.
Hata mimi ni miang.
Sijafika hata 80, hata 50.
Kwa miaka ngapi?
Kidogo sana, sitaki kuambia viewers. Unajua kuna watu nimedanganya.
25.
Chini kidogo.
23.
20.
Ah, uongo.
Guys, I'm 20.
Uongo. Timo wewe kama uko mdogo sana ni 23.
Ati?
Na kama uko mzee sana ni 25, 26.
Kwani nakaa niko miaka ngapi? Kwani unanizoesha?
Si mimi najua. Hauwezi kuwa 20, lakini hauwezi kuwa 20.
Mimi siko 26, niko 20, niko 20.
Hata ushasema 23. Sijui nini tunasumbuana hapa.
Siko 23.
Lakini miaka sio hoja. Hoja ni ile kazi unapiga.
Kazi ni muhimu.
Kuna ile swali ile afu tutarudi hapa kwa kazi ni muhimu. Wewe ulikuwa kijana wa kanisa.
Niko bado niko kanisa, nimeokoka.
Ulienda hapa aje kufanya biashara ya shisha?
Nampenda Yesu. Shisha,
Yo haikudefine in a different way kama mtu ameokoka.
acha niambie wasee, shisha haijasema ati sijaokoka. Nimeokoka, napenda God mbaya sana. Kama si God singefika hapa pale hata niko. Umeelewa? Sasa mimi ndio number 1 top lager ya shisha Nairobi.
Walai.
Kenya, top lager.
Flavored bongs.
Flavored Bongs, the number 1 company. I'm the director, CEO mwenyewe.
Niko na shares.
Huyu jamaa alitengeneza logo kama hakuna kitu.
Kama hakuna hata bong.
Kama hata hakuna bong.
Ilikuwa flavored.
Iko flavor tu na kwa single.
Kwa shosho hata si single.
Kwa shosh hata sio single.
Kwa shosho uko chini.
Unaona? Tukagrow, tumegrow bro. Saizi mimi nasema shida ndio imefanya nikalearn. Alafu tena usifanye kitu juu best yako anadu.
Umeelewa? Na tukiwa young, tuko tunaona ati best yangu amebuy timba. Mimi nataka timba. But ukaangalia yule jamaa alibuy hiyo timba, saizi amechapa mbaya na hiyo timba yake.
Je, mtu alikuwa na dundo apate hiyo timba.
Umeelewa? Like angesave hiyo pesa ya timba afungue bizi ya kuuza timba. Angekuwa mbele. Kushinda amesave kubuy timba, amebuy timba. Unajua kulikuwa na kitu inaitwa Supra.
Ai, hiyo kitu ilikuwa inasumbua. Ilikuwa tu ni tu flaps tuwili twa kufunga hivi.
Wachana watu, wachana saizi watu, wachana hata watu saizi watu wameanza kuvaa ati ma Air Force.
Alafu zilikuwa zina shine, kulikuwa za red, blue.
Blue. Wachana hiyo hata Supra. Hiyo enzi ya Supra bado kulikuwa na viatu zinawaka.
Time ya kina Justin Bieber.
Sasa kuna time hata before hiyo kuna watu walikuwa wanataka 05. Kama uko na 05
Trouser ile ya Isa.
na short, ile ya short hivi ya Isa.
Ile ogopa.
Iko na ile mse ya kofia hivi ya red. Hiyo ya kuna kofia ya red.
Na ule msa amefanya oh.
Like yeye naweza kushow aje hii dunia vitu zinakaa mpya every day.
Zina evolve.
Unaona leo unaweza sema mimi na save ya kubuy TV. Kutakuwa na TV yenye hata unaona kitambo ulikuwa mtu alikuwa na TV ya mgongo unamtii na kompyuta ya mgongo. Wewe inatoka kitu kasidi hivi. Iko na mbili.
Hata CCD. Kuna kale ka cartridge, kale ka nini fulani.
Tape. Iko hivi ka kitu kako half hivi. Ilikuwa inaitwa aje?
Bas, hapa sijui vile inaenda kukaa kama meme za sahi.
Lazima ungeweka kwa hiyo CPU ndio ifanye.
Naweka kwa CPU.
Alafu inawaka blue.
Ba. Magame.
Pinball.
Pinball. Ta ta ta.
Ile hivi. Ta ta ta.
Saizi watu watakuwa na simu
Saizi unajua ukiambia mtu pinball, game ilikuwa tu kali.
ni kaa kompyuta.
Pinball. Mtu mwenye alikuwa na lapi anaweza kuambia hata si lapi ile kompi ya mgongo. Umecheza pinball.
Ya mgongo ama ya hug.
Ilikuwa inalia aje?
Sikumbuki.
Tlink, tlink, tlink.
Alafu yule mtu anatuambia ako 20.
Hey, imagine hiyo enzi. Na saa hizi msee alikuwa na hiyo kitu hadi analipisha wasee 10 bob kuja kuona tu, kufinya. Si unakumbuka? Kufinya tu anakulipisha 10 bob kufinya.
Na VLC.
Na VLC kuwatch movie. Sasa ungepata mtu mwenye ako na keja ati ako na anawatch movie kwa com.
Ile VLC inatoshana hivi.
Kiupi kitambo. Ati kiupi anawatch movie kwa com. Com. Ilikuwa ni tulu. Ama ilikuwa inasema.
So wewe umeanza kuchoma. Aya. Hiyo si mimi guys.
Ito maisha.
Kangemi lakini hiyo nyumba ilikuwa on.
Saizi bado iko.
Lakini nakuja kuwapigia mbona nilihama kwa hiyo nyumba.
Kwa nini? Mbogi.
Nitawaambia siku moja. Mbogi iliniingisha kwa noma. Alafu mimi tu huyo kwenye nilihamia tena.
Unakumbuka ule dem yako Shanti?
Ule tu mdem mmoja mwenye alifanya, as in ule boy mmoja mwenye alifanya nihame, si dem, ni boys ndo alifanya nihame unge.
Dem.
Aliniingiza kwa ngori.
Yeah.
Mdem fulani alikuwa na yeye. Nikahama.
Ulipiga kombi.
Wewe.
Hao wanapigana kuombi wasichana. Kai!
Nikahama, mimi sijawahi fanya hiyo kitu.
Bwana anasema,
Yes, yeye na watu wake.
guys, that was not meant to happen.
Huku nje watu wafanya tabia mbaya watu watatu.
Kumbi ndio gani?
Kwenye nilienda pia akaniingisha ngori. Na mdemu, na azina kashikana na mdemu na mdemu mwingine akaniingisha kwa ngori.
Aje.
Mimi nikahama.
Ule boys
Wewe sikuacha kusema, sitaki kusema jina. Nikahama. Tena kwenye nilienda, nikaona hapa hapana, siwezi fuatana na nyinyi. Ndio maana nyumba yenye niliendanga sasa ilikuwa nakumbuka kenye kachom fulani huko ndani. Uthiru Girls.
uko Thiongo.
Uthiru Girls
After Thiongo.
So nikaenda sasa huko ndani.
N after N.
Ndio hata nikikwambia niko home before mfike mkiwa Mbogi ni ngumu. But though nyumba ilikuwa fiti. Though alafu nilikuwa nataka kako ka privacy. So hivyo ndo niliweza kuondokea Mbogi. After hapo nikakaa hapo kama 1 year. Nikarudi surplus ni karibu karibu na road.
Hiyo side ingine sasa ya kopa.
No boys aliniuzianga ka iPod, unakumbuka? Ni huyo.
Sitaki kusema, nitachachisha.
Anaitwa J. Eh.
Hapana.
Kakonde hii alikuwa na Demeto Anita.
Unachoma.
Si ni huyo?
Sasa wewe umenirudisha mbali.
Ai, lazima ukumbuke hiyo maenzi. Mlifanya nini mtoto wa shule?
Mgani? Mimi nimeenda nitachoma. Sitasema, si mimi.
Dan, walifanya nini mtoto wa shule? Ehe.
Huku kwingine tena mdemu anataka kudungana kisu na huyo mdemu mwingine.
Oh, yalai, uko N.
Bana.
Ile siku tulikujanga tukapata watu wadungana wameshadungana.
Bas. Alafu sasa unasikia huyo neighbor anaenda kusema aje? Si hapo sasa ndo nilianza kubadili maisha yangu. Naenda kusema naona nanga kwa hiyo nyumba, kazi yako kwa hiyo nyumba ni kuvuta shisha na bangi. Wewe utakaa hapo. Wewe ukae hapo alafu mkujie.
Walidungana.
Alidungananga mkono.
Walienda polisi.
Walienda kushtaki lakini mambo yao ni ngumu. Kwa pigana juu ya mwanaume.
Sasa kuvuta bangi na shisha haina shida hata wakisoma kwa police station.
Na
Juu watu wengi wanavutanga bangi.
evidence.
Na watu wengi wanavutanga shisha.
Unavutanga?
Mimi siwezi danganya. Mimi najua mimi hakuna mtu ananilisha.
Mimi niliacha.
Mimi hakuna mtu ananilisha bro.
Najilisha.
Unaona hii dunia ukiendelea kuplease wasee unajipatanga unajiplease.
Haujiplease.
Hata si unafanya tu
Ukifurahisha watu hautawahi songa. Sasa huyo mtu unataka kufurahisha ama kukaa kama uko right kwake hata ajali.
hata ajali. Ajali.
Unaona kuna ile stuff yenye ya niliambiwa ya usiogope kufanya kitu kwa road ati juu ya wale watu wenye wanakuangalia. My friend, hata hakuna mtu huku notice kwa hiyo road.
Wallahi.
Hizo vitu za sijui nani ananiona, sijui siwezi fanya hivi.
Ati mimi siwezi uza mtura.
Mimi hata sisemi kuuza.
Unaweza uza mtura?
Bro, mimi nafanya kazi yoyote ile.
Unaweza tuseme leo tukupee troli ya mayai. Tukwambie QP.
Shida yangu tu ni kuboeka.
Wacha kuboeka. Tukwambie aje QP. Saizi una kazi, si ndio? Chukua hii troli, tumetoa hizi mambo za microphone na makamera. Mtu amekuibia hapa. Si ndio? Utafanya nini?
So
Wachana hata hivyo.
unaanzia na kwenye unaweza until ujirebuild.
Unajua mtu umeona mtu mwenye amechomekewa na kila kitu.
Yep.
Mtu kama huyo, alafu job imuishie, anafanyanga nini? Unajua job inamuishianga juu ya nini? Ananga base ya kudoze. Alafu anaingia job akiwa mchafu.
Nguo.
Umeelewa? And like mashida zake zinakuwa mingi kushinda job. Umeelewa? Anaenda kulose job yake. Unajua kuna watu wenye vitu kama hiyo imewafanyikia.
Wengi.
Job hapo hata unapata msee alienda akakopanga loan, mambo yake ilikuwa tu poa. Akakopanga loan one time ya biz. Alafu all of a sudden kitu ikafanyika.
Kikamramba.
Hata useme mamake akagonjeka ama brother kama hata yeye mwenyewe.
Unajua kuna watu huko na hizo nooks.
Alafu aliekelea biz.
Pia mimi nishaikuwa kwa hizo vitu, ni venye sasa najua huwezi kuja kusema story yako kwa kila mtu. Lakini mimi nishaiambia wase, lakini pia mimi nishaikuwa kwa hiyo ngori, like nimequit job juu ya job ingine.
Lakini unafaa unaelezea wasee wajue. Unajua
Nilikuwa nafanya job Maisha Magic. So nikapatanga deal ya kufanya BTS ya movie. So unajua huwezi balance juu time, call times zita contradict. So hiyo huku kwa movie tukaenda tukapiga pilot, ikaingiana, ikakuwa fiti, sikapewa pesa yangu, tukaenda hadi tukafanya inaitwa aje, rehearsals hadi read through nini, watu waka kushika script. Ai, kidogo kidogo sponsors washajitoa. Buda, nilikuwa nimepiga hesabu ya venye nitanunua Range Rover, my friend. As in,
kilikurampa.
Ushaisikia hiyo deal ilikuwa too good.
To be true.
It was true.
It was true but it was too good.
Yeah, it was true juu tulikuwa tushaiona ndio hii ina happen. Hadi siku ya kupremia hiyo trailer walikuwa una get, lakini in through sijui nini kuli happen.
Hiyo ndo maisha. Hata si tumefanyikiwa vitu mingi.
Alafu saa hapo katikati after kuquit nini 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 nikapata mtoi. So niambia uko na mtoi na una job.
Wewe acha hivyo. Mimi, unaona mimi
Saa zingine Grace, ukisikia mtoto anakuja na sahani yake.
niko na job, yes. Niko na job, yes. Hii club tunaona na hii club mimi ndo nauzanga shisha hapa, si ndio? Bizi yangu imeshika tu vizuri vizuri vizuri. Shetani ni nani? Kuna jamaa, si ukimwona unajua kukuwa na club. Jamaa anaitwa Mo Spice akakuja akafungua Quiver Mombasa Road. Hey!
Kila mtu shwa.
Kila mtu sha! Hakuna sales. Na nilikuwa nauza, the only person nilikuwa nauza shisha sio Kimau. Ilikuwa mimi. Unajua sio Kimau huwezi pata klabu, ni tunnel na hiyo tu Quiver Mombasa Road. Sasa mimi nilikuwa huku Katani. Katani Road. Nilikuwa the only person. Huyo jamaa mwenye club alifunga club ya 80 million.
But alikuwa amerudisha profit
Alikuwa amerudisha.
Profit gani? Unasema nini? Hata before Quiver Mombasa Road kuna jamaa alifungua club hapo kando yake inaitwa Illusion.
Illusion naijua.
Sasa si nikaenda nikafanya kazi Illusion. Quiver Mombasa Road tena ikafunguka.
Hizi club huwa zina take how long kurudisha do?
Ikiwa mpya, Mungu akikusaidia tu kukiwa mpya alafu hauna competition, utarudisha do.
one month.
1 month utakuwa umerudisha do. But hata hiyo 1 month ni ngumu.
Nataka kusema unaweza rudisha, huwezi.
1 month iwezi.
Not unless unaosha.
Unajua biashara ya club inarudisha profit na miaka ngapi? Mtu asikudanganye 1 month. Kama mwenye embassy alitengeneza club ya hundreds of millions na saizi ni hall.
Lakini mi huona,
Hall. Akaeka, akaambia watu hatuwezi kaa kama ukunywi sijui Hennessy huwezi kaa place fulani.
lakini mimi huona club mingi nikawa wanaosha do. Juu tena kuwekelea hiyo pesa yote na huyuko sure pia ka itarudi.
Club mingi siku hizi wako watu madirectors kama watano wanne. Umeelewa? Watu watano wanne wanashikania, wanatoana mita mita tano tano, kumi kumi. Tunaekelea club. Club yenye mtu anafunguanga peke yake most likely na kufanga. Juu club kama Friday.
Juu mi nitaleta watu tofauti, we tofauti, hu tofauti.
Hata si tofauti, juu kama Friday weekend club inataka mweke events. Event ya siku moja inakula so. Tukitoa 10 10 10 tuko comfortable. But imagine pressure ya Monday to Monday kila mtu anatoa so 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 so. Ati wiki unafaa kuwa na 700,000. Hujalipa stima.
So we kwa wiki ukiwa na 100K we uko sawa.
Club inatakanga chama. Club ni kama chama. Mko watano.
Mnashikana mnafungua.
Unasema huyu wewe ni washisha, mimi niko kitchen, mimi niko bar. Umeelewa?
Kwako kukianguka shida yako.
Hapana, hapana. Hata si hivyo, ile pesa tuliagree mwisho wa mwezi yenye tunafaa tutoe, wewe unafaa utoe kwa station ya. Umeelewa? Kwa nyama kunafaa kutolewe ngiri 100 kwa mwezi profit ikuje kwa bar. Wewe uko in charge of nyama, unafaa utoe ngiri 100 ulete kwa club.
Kwa klabu.
Wewe mtu kwa shisha, umechukua tenda ya shisha. Pesa za shisha unafaa ulete 800,000 per month profit. Chukua 800,000 leta. Haya, kuna mtu wa sasa wa cocktail anafaa lete profit yake. Haya, sasa kuna mtu wa bar mwenye anauza sasa pombe profit yake. Umeelewa? Entertainment inafaa ikuwe section kivyake. Umeelewa?
Ma DJ na wasanii.
Mtu mwenye anapanga entertainment, jua anajua hapa tutapanga hivi hivi hivi.
Promoter.
Promoter atajua hii wiki nimepangia huyu jamaa budget ya 300,000 inafaa irudishe milioni 5, milioni 2. Asikuitishe 300,000 na unapatengeneza 1 million.
We ukakuwa DJ unaweza lipisha aje kwa klabu?
Mimi
As in unaweza taka kulipwa na percentage ya sales ama a certain amount of money.
huwezi lipa DJ na percentage ya sales.
Ki kuna yenye ulipwa hivyo.
Hiyo ni kukoloni.
Hmm?
Hiyo ni ukoloni.
Kwa nini?
Juu, acha nikwambie, music huwezi lipisha mtu na music.
Like kwambia
Umeelewa? Mimi nimecheza ngoma ya Danefsi.
sana kuambia aje.
Iye, kuna ngoma ya Danefsi iko juu, si ndio? Na kuna yenye iko chini. So mimi nitacheza ma R&B ya Danefsi, watasema hapana, huyu jamaa ana bo. Aende home. Sasa watu wanui pombe. Mimi ni shida yangu. Si ni mood?
Lakini si wewe ndo unafaa ujue playlist yako.
Mood bro, zi. Sasa sema tuseme saa hizi mvua inanyesha.
Alafu mimi sisemi tena, najua hiyo nini zinaitangwa aje? Ma early bounce zinakuanga za mostly zinakuanga za resident DJ. Mostly mimi sisemi resident.
Na sasa wale wanaenda kucheza R&B na zinafaa zishike.
Sasa kuna crowd ya R&B already.
Sisikie sasa ndo nakwambia uandikwe job pahali. Unajua mimi nimeiona pahali hata DJ mkubwa sana ameletwa, mwenye unajua sana. Sasa ako kwa the bag hivi umemtambua. Ameletwa pahali acheze lakini hakuna watu.
Wengi ni hype wako nayo.
Hakuna, imagine crowd iko na club iko na watu 10.
Haiwezi kusaidia.
Na amelipwa so.
Hauwezi lipwa na sales.
Like hata mwenye club anasikia tu vibaya hata ukimuona kwa uso yake.
Ameenda hasara.
Iko tu.
Na huwezi mwambia kitu juu tuliagree.
Hapana, hata sio hivyo. Unajua tu jamaa anasikia vibaya. Na unajua bado mwisho wa mwezi, alafu unapata event kama hizo kwa mwezi kama 4 zimemuuma. Event hii unajua ni 400K na bado anafaa alipe watu.
Na haja make sales.
Hizo siku hizo event 4 ameandika watu casual, ameandika watu mawaiter, hawajauza, wamekuwa tu nyoso.
I think club inafaa tu mamilionea.
Mind game. Mtu wa biashara.
Millionaire is in a club, business ya club.
Nasema inafaa kwani?
Biashara ya club inataka mtu mwenye amekuwa kazi ya club na ako na passion ya clubbing. Kuna mtu mwenye ako na anaenda club every day. Ako na passion ya club. Umeelewa? Anashindanga tu kwa bar.
Na alewi sana.
Na alewi.
Zini hiyo vibe tu ina mbamba.
Yaani anashindanga tu kwa bar, pool, nini nini. Umeelewa? Ako na tu vibe ya bar.
Promoter anaweza fungua club noma.
Promoter hawezi fungua club kama hapendi bar. Unaona ndo
Lakini ndio kuwe promoters lazima unapenda hiyo job.
bas. Kuna watu wenye ni promoter na aleti watu juu afanye kitu ya maana.
Nani huangusha club? Ni DJ ama promoter?
Mood na service.
Service ya nini? Mawaiter.
Service tu venye kuko, alafu unajua club mi kuna venye ukiniletea wamama na club ni mpya, club yako sitakuja kununua.
Juu ya?
Nataka dem akuja nserve ka dem ka hot, si ndio? Kama we ni mama unataka kijana ama aje, uone kijana hapo ako na rasta, kijana barubaru.
Kijana Timothy.
Kijana Timothy ako na kishisha hapo, anakuambia what's up baby?
Alafu kesho asubuhi yako hivi tu. Ati ulikuwa unasema unataka PS5.
Tukua twende aje?
Tulikuwa nataka, umesema landlord amesema tu hiyo nyumba unataka kuhamia ni how much? Ulikuwa unataka, so umeona hata wewe umeenjoy. Hebu sasa kababa niambie ulikuwa unataka nini?
Ede waambie DJ akuwekele gokena gokena.
Tamoni ya pili.
Alafu DJ ai ya gokena gokena. Enda uambie DJ nitakuduga ka kitu.
Uje kuwa na mama.
Sijawahi.
Hayo luku wangu.
Sijawahi.
Jua.
Nimewahi. But mi huboeka.
Na.
But mi nakuanga attracted to watu wako older than me, sijui mbona.
So pia mwenye uko naye sahii ni mzee kwako.
Babe.
Mama atakuibia nyota mzee.
Haezi. Ni preference ya msee. Bro, kuna mtu mwenye tu ati apendi wa mama juu ya do. Umeelewa? Kuna tu youth man anagongea mama wa ploti.
Hapendi wa mama juu ya doki aje.
Kuna youth man anagonga mama wa ploti mbaya sana. Simwambie.
Oh, as in, yeye hapendi wa mama juu ya do.
Achekeshi. Apendi juu ya do.
As in, yeye tu kuwapiga ako sawa.
Like tu anataka kusikia.
And is it okay hivyo?
It's okay by the way.
Si okay.
Kama mimi, not for money.
Kugongea wazo wengine kwa plot. Mtu ameenda kujituma huko wera afu unamgongea mtu.
Alafu je dem mzee ako mtamu.
Na
Hata sijuangi.
mimi sijui hizi vitu.
Nakuelezea yani.
Ehe, niambie.
Mtamu kushinda mdogo.
Na
Hata venye anakutreat. Eh? Yaani unasikia yenyewe ni mwanaume. Unajua huyu mwingine anataka umbembeleze hata akae kwa kitanda. Unajua mama anakushika hivi, anaweka kwa matiti. Wewe. Nyaya.
Nani nilileta huku?
Demu anambia, kuja ukae kwa kiti, kitanda kiti kwangi yangu. Kuja ukae hapa.
Mbona tupa viti nje hiyo siku?
Ati ai, kibaka.
Unapeleka viti kwa Dan.
Unaisha mama bro, shiki mama.
Akikuja apate ni kitanda peke yake.
Eh? Hakuna sijui mambo mingi.
Lakini na yake amua kukutenda bro utaumia.
Haina shida, lakini pia unajua wasichana wadogo bro, eh? Hakuna anakupeleka hivi hivi.
Ule unadai ule ako straight to the point.
Unajua kama unajua mtu machua anakuambia unataka kwenda kunikula. Hata wewe mwenyewe utastuka. Lakini mtoto mdogo ako, hey, lakini unajua sina viatu. Anakupeleka peleka hivi. Dem anakwambia unataka kunikula. Unanilipia Uber. Huyu ni dem machua, umeelewa? Anakwambia
As in ana go straight to the point.
ana go to straight to the point. Anakwambia nitumie hii. Umeelewa? But unajua dem mdogo kama ni zi ni zi.
Kama ni Z ni Z.
Ana time ya kuwaste na wewe.
Mde mdogo atatafuta excuse.
Dem mdogo hata anaweza kuja na akunyime.
Kijana uko na experience.
Dem machua, wale dem machua, unaona kama adai story zako, hata kama za nginyo, anajua siwezi kuja kijani kwako. Kuna vitu zenye aligrow akijua. Usiende kwa nyumba ya mwanaume kama huwezi taka kudi.
Ama kuna vitu ama experience yake hadi hapo hiyo miaka ako nayo.
Kuna vitu zenye anajua. Kuna venye amechezewa. Aliona tu huyu boy atanidanganya hivi hivi. Amedanganywa na wengi. Unajua ndo dem afike hata 30, wanaume wamemkatia. Kama akifika 17 hot cake fire, fire moto.
Lakini kuna mtu aliniambia men huwa the more mwanaume anazeeka the more ana appreciate. The more mdem anazeeka the more ana depreciate.
Sasa dem akizeeka anapata akili.
Is it true?
Unaona?
Mwanaume
Anataka kenye anataka. Anaanza kupenda. Umeona? Mwanaume akiwa young anapenda yenye anaona. Akikuwa mzee anataka yenye anatamani.
enye anahitaji ama anatamani.
Yenye anahitaji ama yenye anatamani. Mzee anataka matako nono, kama ni nono, kama huna nono hataki. Mzee, ona mzee, alafu kama mzee ni mnono, anapenda yake ile petite. Mzee kuna ile miaka amefika, anakwambia wanono hapana. Ona kama Terence, kwani anapatikana na kicheat cheat.
Kwa nini?
Juu ana cheat na mapetit.
Na is it true? Je, mimi msiniingize hapo, mimi sijasema, ni huyo kijana.
Ana cheat na si amepatikana ule demu wake alikuwa cheat, alikuwa petite. Unaweza fanya utafiti ya wanaume wote wanono wenye wamecheat. Watakuonesha.
Na tu vitu anaweza geuza geuza.
Unaonanga, unaona hata wewe usoi mtoto mnono sana kama upendangi watu thick. Wanono wachia watu wakonde. Unaona mtu mkonde akiona dem mnono, jua huyo amempenda.
So wewe juu si mnono. Lakini niliona siku hizi umetoa hadi kitambi.
Kitambi jonde ninasema. Unaona?
Wewe na Brixton.
Kabisa mnono.
Brixton pesa.
Hata ukifuata pesa wanajaajaa bro. Ni kaa sisi hatuna kichele.
Ndio nashangaa tuna si hatuna
Lakini
Na usiite
pesa.
si pesa.
na hii pesa yangu si kichele.
Hatunoni.
Mko na pesa. Ni vile tu
Matumizi ni tofauti.
Ndacheka tu stress iishe. Ukifikiria ati sijakula, sijui sijalipa hii, sijafanya hii, maisha yako itakuwa mbaya. Fikiria kwanza, give thanks kwa zile vitu uko nazo. Unajua binadamu anaomba Mungu vitu. Mungu si Kamau. Utamuomba gari, nyumba, pesa. Mungu anataka senye uko kwa shida muambie thank you. Mimi naombanga, by the way, viewers, mimi naombanga short prayer.
But meaningful.
Lord, Thank you for today. Hivyo tu. God ni Mungu. Mungu anajua kenye unataka, kenye hutaki. Maana before hata useme na mdomo, Mungu anajua.
Anajua.
Umeelewa? Usijishinde hapo. Hata mimi naonanga wale wanasemanga raba raba raba. Unaona wana pretend. Mungu anataka short and brief.
Utakuja tuconfirmie kenye huyu kijana anasema hapa.
Sema tu ona, ambia tu God aje. God thank you. Hata kama uko kwa shida, God thank you. Juu sasa siko, nilikuwa niko kwa shida but kuna time siko kwa shida.
Kwa shida.
Thank you hiyo time siko kwa shida. God atakusaidia kwa hii shida.
Hata sasa hii itakuwa hiyo unajua utanitoa.
Hata usimwambie hata mnajua, hata kama utatoka.
Anajua.
God atajua ile siku utatoka kwa hiyo shida. Na hata ukumbuke shida yako ya last year. Na last year ulikuwa na shida mingi.
Kwa hivyo unataka kusema vijana huku nje huwa wana worry for nothing.
Una worry kwa kitu ya ujinga. Unataka ile maisha yenye unaona best yako anaishi. Ndio maana unaonanga watu wa ushago wanakujanga wana prosper Nairobi.
Je, kuna kenye imemleta?
Hapana, hizi vitu zenye anaona hapa si vitu anaona anafaa achieve. Wewe umezoea kuziona.
Sijaiona hivyo.
Cheki, wewe umezoea kuishi asubuhi unaweza kula breakfast. Yeye amezoea lazima aende shamba ndo akam na breko. Umeelewa? Hiyo ndio difference. Wewe unaendanga kwa shop. Umeelewa?
Ah. As in yangu ni easy accessible.
Yeye anaendanga kwa shamba. Yeye anaona asubuhi anatoka akame, aende atoe viazi, aende achukue kuni. Hii ni breko.
Ama ende atoe mayai
Umeelewa? Aende atoe hata mayai ya kulangi. Mayai atakula na ugali lunch.
ya kuuza.
Hata mayai, unaona mayai na maziwa? Watu ushago na kunyonga strong tea.
Hizo ni za bei.
Unaona maziwa ndio tutanua sapa nayo.
Ah.
Umeelewa? Hii maziwa tutauza 100, tutanua nayo sapa. Umeelewa? Asubuhi tutauza, tutakula nayo lunch. Tutanua mchele ya lunch. Hivyo ndio watu wanaishi. So unaona yeye akianza akiishi na hiyo mentality, wewe umezoea, umeamka umepata chakula.
Yeye anakuja kuishi na mentality ya ocha huku.
Mentality ya ocha bro, unaomoka. Mentality ya ocha. Unajua mtu wa ocha ako na jiko. Mimi kuna mtu wa ocha anaishi huko Kangemi, anatumia kuni. Na ako poa.
Ako comfortable.
Ako gay. Anaishi kwa nyumba ya mabati na anaona.
But do you think mtu anafaa kutumia kuni tukue tu like civilized? Mtu afai kutumia like kwenye tunaendelea vitu zingine hatufai kuwa nazo Nairobi.
Lakini saa hizi but si hivyo, unaona
Si ati ni vibaya, pia mi hutumia kuni hata ukiingia hapo kuna place ya kuni na napenda kutumia kuni sana.
youth, unaona youth. Youth, unaona youth mwenye ametoka ocha, amekuja Nairobi, ana excuse. Ati anafaa ishi a certain lifestyle. Unaona hii lifestyle tunachekia hapa privileged.
Not unless akue corrupt na vijana wa huku.
Unaona hii lifestyle yetu, hii ni lifestyle. Kuwasha gas hivi, lifestyle. Kitambo ulikuwa unatumwa jiko na mama yako, ikifika saa hizi enda washa jiko.
Enda washe jiko.
Umeelewa? Ilikuwa hata mko na tambi, mko na stove.
Ama endea nini, endea tambi, ama, kwanza ngoja kuambia enda ufanye hii.
Uko na stove lakini hauwezi asha.
Enda uingize tambi.
Mko na stove lakini huwezi enda uwashe. Juu hiyo ni special.
Hiyo ni school special.
Hiyo ni ile siku, hiyo ni stove ilikuwa kama gas. Umeelewa? Enda washa jiko. Tutumie kupika, na hiyo jiko utafunika hivi na jivu, asubuhi tutapikia, utatoa jivu uweke makaa, tupikie nini? Chai.
Hey, kijana uko na experience na si ati umeishi your life sana.
Kuishi, kuona wasee venye wanaishi. Unajua mimi nimeishi ghetto.
Yes, najua
Nimeishi na Waluya na Wakisii. Mtu ametoka kwao Busia. Venye anaishi, yani mzazi anapika kile kiugali kikubwa na hiyo tu ndio mwili yote. Usigoje breakfast, lunch. Ni strungi tu itapikwa kwa kuni, eh? Ugali ipigwe asubuhi.
Hiyo si survival.
Hiyo ni lunch na supper. Na ni breakfast.
Hiyo si kusurvive.
Siku survive.
Hiyo ni survival bro.
Wako privileged.
Mi nashukuru wazazi wangu waliweza kunipea a certain life.
Sasa unajua kuna mtu mwenye amekula hivyo ugali sukuma.
Si ati tulikuwa fiti na si ati tulikuwa mbaya.
Ndo nakwambia kuna msee sasa amekula hiyo ugali sukuma saa hii na ameona akina Njoro kwao hawajapika. Hawana kitu ya kupika. Hiyo wala si ni mabombe.
Ah, labda uiseme hivyo.
Umeelewa?
Alafu lakini unajua sasa after nimegrow ndio unakuja kuona hawa wazazi kuna vitu mingi walikuwa wananificha.
Kuna wale privilege.
Walikuwa wananificha, walikuwa wananifurahisha. Naona kama saa hii Kuna vitu mi nitajinyima nipewe mtoi.
Mtoi.
Ye ataona huyu mzae anakuanga on.
Ama
Afu pia tule tu vitu ananiitisha itisha siwezi kosa. Unaget? So aweza amka tu siku moja tu akwambia ataka Lamborghini.
Tasi utanua. Juu hata unajua mzazi ndio kila kitu. Hakuna kitu mbaya kama mtoto wako ajue you have nothing.
Never let your child see you struggle, especially as a man.
Alafu unajua, alafu unaona saizi watoto wengi sana like 90% ni wa Kikuyu wenye wako kwa street. Street kids 90% ni wa Kikuyu.
Yeah.
Waluhya wachangi watoto wao, Wakisii wachangi watoto wao. Unapata mtu anateseka lakini amebeba watoto wake wote wa saba. Umeelewa? Lakini tembea tao.
Wakikuyu wako na negligence.
Si negligence. Baba ako kwa pombe. Unajua mwanaume akishatupa focus na mwanamke tena na yeye
Ashachoka
sasa kuchoka amepata
mwanaume mwingine.
si mwanaume mwingine. Na watu wenye wako kwa street watao wengi wazazi wao walipelekwa Dubai ama Saudia. Umeelewa? Huyu mtu hii alitesekanga ushago akaona atashinda kuishi ushago. Atafanya aje? Mimi nitakuja Nairobi. Juu naonanga Nairobi ule ni baba Kamau anakuanga na kale ka B12. Alifanyanga Nairobi 208. Aliambianga watu walikuwa Nairobi 208. Mimi nitaenda hiyo Nairobi.
Ah, unaongea kama Nairobi Half Life.
Umeelewa?
Umewatch?
Sijai.
Ndio you watch.
Akifika hapo, akifika Nairobi, anafika anaona archives, anaona venye wasee wamevaa smart. Giza inaingia. Umeona?
Ajue aende wapi.
Baridi inaanza kukam. Unaona hata unaona hiyo giza ikiingia, kunaanga na street kids wengine huko wanakuibia shati na manguo.
Hey, uko na experience mzee.
Unabaki sasa kwanza unaona viatu. Unaona street kid mwenzako akiona uko kwa street uko na viatu. Yeye anataka hiyo kiatu yako. Juu ameishi hapo longa. Unajua wewe ni mpya, wewe ni fresher.
Alafu kuna ma kingpin
Wewe umelala hivi kwa simiti, yeye amekuja amekuona ameona kiatu.
kwa street. Yeye ako na hadi bed.
Yeah, unaona hata cotton. Cotton hivi, hii cotton box. Ni kitu ya maana sana kwa chokora. Kila mtu ako na cotton box yake. Juu ikifika saa fulani, kila mtu anafaa kuwa na cotton box yake. Utalala wapi bila cotton box? Kwa hiyo kisimiti hauwezi. Ati kwa mamawe, unajua pale walala si place safi, kwa ma street huko, huko back street huko nyuma. Huko OTC ndio wamelala huko. Mtu anaamka ako na njaa, anafaa ombe msee 10 bob apate mkate ama nini, ambie msee nibai hata chai. Wanakuanga wengi sana. Lakini kuna watu pia wamechukua watu hii wanawafanyia biashara.
Kaji.
Umeelewa? Anaenda anachukua watu hii huko Garbatura. Watu hii wamechapa. Anawaambia nataka kupeleka watoto wako shule, ndio wapeleka Nairobi.
Nairobi.
So hao watu wanaendanga shule, yes, si ndio? But ikifika jioni watu wanapelekwa kubeg.
Ah, matao.
Kuna watu wanatafuta watu wako walemavu, wanawapea vikombe. Anajua pale mtoto mmoja anatengenezea dhao 5.
Hizo story ulijulia wapi?
Hii ni kitu mimi najua, niko informed. Umeelewa?
Utakuja kupea hiyo story kwa next episode.
Niko informed.
Tumalizie hii hapo. Tena tusije tukawapa mtama.
Wangoje the next episode.
Tunangoja hadi kuku wawe wengi.
So hii Kenya mambo ni most.
Mambo ni most.
Yeah. Watu wa watch hii podcast wa get educated. Hii kichwa bana mtachize bana.
Parasta wawili.
Mkikaa na mimi hii masaa kidogo mtajua. Mliona hiyo video? Weka hiyo video. Hata nyinyi mnanipiga makofi nyinyi.
I've been your guy QP the Fake Jamaican, na tuko ndani ya Mabros Talking. So comment, like, share and subscribe. Na tumekuwa na Mana
Timo mwenyewe flavored bong.
Mana Timo, the flavored bong nigga.
Mkule chakula Timo's Kitchen, mununue shisha, mununue bongs. Hey, promote kijana asirudi ushago.
Hey bana, till next time. Peace.
Hey, hiyo ni moto.